Mtu akikutukana, wewe unao uhuru wa kutabasamu au kukasirika. Ila habari mbaya ni kwamba watu wengi zaidi huchagua kukasirika. Kumbuka, kukasirika ni kupoteza muda. Maumivu yoyote unayoyapata yanakuja kukufundisha njia mpya na sahihi ya kuboresha maisha yako. Kusamehe ni kitu kigumu sana, na watu wengi sio wepesi wa kusamehe, bali huamua kubeba vinyongo. Kubeba kinyongo ni sawa na kujiadhibu mwenyewe kwa kosa ambalo hujalifanya. Kusamehe waliokukosea hata kama hawajakuomba msamaha au hawajasema watajirekebisha au hawatarejea kosa ni muhimu sana kwako. Kuacha kusamehe waliokukosea ni kubeba adhabu ambayo hukustahili kuibeba. Mathalan, kilogramu 1 ya mchele ni nyepesi kuibeba, ila ukiambiwa uibebe kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 6 usiku bila kuishusha, hakika haitaendelea kuwa nyepesi tena, bali itazidi kukuelemea kwa uzito, japokuwa kwenye mzani itaendelea kuwa ile ile kilogramu 1. Unapobeba chuki moyoni pale unapokosewa na kuamua kusimulia mabaya yao, kumbuka utazidi kupata hasira na siku yako nzima huenda ikawa mbaya kabisa. Watu kukuvunja moyo ni kawaida sana. Kupewa ahadi zisizotekelezwa ni kawaida sana. Kupata matokeo tofauti na matarajio yako pia ni kawaida sana. Hakuna mtu ambaye ni mzuri kwa 100%, wala hakuna mtu ambaye ni mbaya kwa 100%. Hivyo, ondoa fikra za kusema utapata mtu asiyekuwa na dosari, kwa kuwa hata wewe dosari unazo pia. Labda unaweza kujiona, mbona mimi sina dosari? Lakini hiyo ni kutokana na ego. Ego ni nini? Ni ile hali ya kujiona upo sahihi nyakati zote, kujiona unastahili huduma za kipekee, kujiona mzuri kuliko wengine, kujiona mwerevu kuliko wengine, kujiona mpole kuliko wengine, kujiona mcha Mungu kuliko wengine, kujiona mwenye mawazo mazuri kuliko wengine, mtaalamu sana kuzidi wengine, kujiona wa kipekee sana kuliko wengine. Tabia za namna hii huwatesa watu wengi sana. Kama ukiwa na kiburi, ni rahisi sana kila mtu kukufanyia maudhi, kwa sababu mtu akikusema tu kidogo unapata hasira. Ukikosolewa, huoni kosa lako, badala yake utaona umedhalilishwa. Ukikosolewa utaona umevunjiwa heshima na utajikuta unajibu kwa jeuri au kukataa ukweli ambao umesemwa. Hekima ni nini? Hekima ni kuona nini kipo sahihi, wakati kiburi ni kuona nani yupo sahihi. Tunaweza tukajipima kwenye maneno haya. Ukiwa na kiburi, utaamini upo sahihi kwenye kila ugomvi. Na ukiwa na kiburi, huwezi kupokea mawazo mapya kutoka kwa wale unaodhania labda unawazidi elimu au kipato. Lakini haya ni maisha. Wakati mwingine huwezi kujua wapi na kwa nani unaweza ukajifunza kitu chenye manufaa kwako. Hasira siyo njia sahihi ya kutatua matatizo. Watu wengi wakifanyiwa maudhi hukasirika, lakini ambacho wakifahamu ni kwamba kukasirika ni kumpa mtu nafasi na uwezo wa kuamua akufanye ufurahi au uhuzunike kiasi gani. Kama umemwambia mtu afanye kitu fulani na kisha akagoma kukifanya, halafu kakasirika, maana yake ni kuwa moja kwa moja unakuwa umetoa nafasi ya kuwa mtumwa wa huyo aliyekugomea. Mtu yoyote akijua kuwa akikutukana unakasirika, atakuwa anatumia udhaifu huo huo kukutukana ili ukasirike. Laiti ungefahamu kuwa ikiwa mtu akikutukana halafu ukampuuzia na usikasirike, basi kamwe mtu huyo hawezi kukuondolea furaha yako. Na hii ndiyo njia sahihi unayotakiwa kuitumia kuwashinda watu wa namna hii. Kama mtu akikwambia naondoka, kisha ukamfungulia mlango ili aondoke, basi atajua kuwa unaweza kuishi bila yeye. Natambua pia utateseka sana kwenye haya maisha kama utaonesha udhaifu wa kuwa huwezi kuishi bila ya mtu fulani. Mtu yoyote yule mpumbavu anapojua kuwa bila yeye huwezi kujitegemea, lazima atatafuta namna ya kukutesa sana kihisia. Kama furaha yako hautaiegemeza kwa watu wengine, basi huwezi kujuta kwa nini baadhi ya watu wanaondoka katika maisha yako, kwa sababu utajua fika kuwa watu kuondoka katika maisha yako kwako wewe ni fursa ya kuweza kupata wengine ambao huenda wakawa wazuri zaidi. Mungu atakuletea watu wa kuziba pengo la kila aliyeondoka katika maisha yako. Ila ukiendelea kumwaza yule uliyempoteza, basi hautaweza kumuona huyu mpya badala yake, kwa sababu anaweza akatokea mbele yako na ukashindwa kumtambua, kwa sababu mawazo yako yote yalikuwa kule ambako mlango umefungwa. Kama umepoteza kazi na ukiendelea kulia kwa kupoteza kazi hiyo ya awali, basi hutoweza kufikiri namna ya kutafuta kazi mpya. Na kama umeibiwa au kupoteza kitu cha thamani na ukiacha kufikiria namna nzuri ya kupata kitu kipya, basi utaishi kwenye kifungo cha huzuni siku zote. Kumbuka, una uhuru wa kuchagua huzuni au furaha. Mtu akikutukana, wewe una uhuru wa kutabasamu au kukasirika. Ila habari mbaya ni kwamba watu wengi zaidi huchagua kukasirika. Kumbuka, kukasirika ni kupoteza muda. Maumivu yoyote unayoyapata yanakuja kukufundisha njia mpya na sahihi ya kuboresha maisha yako. Ikiwa utafanya 100% ya majukumu yako, basi hakuna mtu utakayekuja kumlaumu kama maisha yakiwa tofauti. Unasubiri mtu aje akufute machozi? Je, unasubiri mtu aje akupe sapoti? Je, unasubiri mtu aje akupende kwa dhati? Je, unasubiri mtu aje akusaidie ugumu unaopitia? Au unasubiri mtu aje atambue kipaji chako? Je, unasubiri mtu aje akusifie? Je, unasubiri mtu aje akupe pongezi? Kama unategemea watu wakupe huduma, basi utavunjwa sana moyo, rafiki yangu. Kuna usemi wa Kiingereza usemao, "The surest way to be disappointed is to expect anything from anyone." Kwamba njia ya uhakika ya kuvunjwa moyo basi ni kuwa na matarajio, iwe kwa watu au kwenye vitu fulani. Kama unasubiri mpaka uwe tayari kuanza ndio uanze, basi kamwe hautaweza kuanza. Kama utasubiri kazi iwe 100% bila dosari ndio uifanye, basi rafiki yangu hautaweza kuifanya kazi hiyo. Kama utasubiri upate mke au mume 100%, basi kwa hakika utaishi kwa upweke. Kama utasubiri ajira yenye sifa zote 100 kwa 100, kamwe hautopata ajira ya kufanya. Fahamu kuwa fursa huwa hazijileti zenyewe, ila unazitengeneza mwenyewe kwa kuzitafuta. Jifunze kutabasamu kila siku na ufurahie kazi yako, hata kama haikupi kipato kikubwa. Ipende sana kazi yako, hata kama haipewi hadhi katika jamii. Ukiichukia kazi yako, utaishia kuona za wengine ni nzuri na bora zaidi kuliko ya kwako. Ukweli mmoja tu ambao huwa naupenda ni kwamba ikiwa haupendi unachokiona au unachokisikia au kilichopo mbele yako, basi kibadilishe. Jipende, jikubali siku zote na ongeza bidii katika kazi zako, huku ukithamini muda wako. Bila shaka, utabadili matokeo yako. Chukua hatua,